Naongeza sauti. Mheshimiwa Rais alisema wakati akilivunja Bunge, sifa zako za ufanyakazi wako, uchapakazi wako, uzalendo wako, na wewe ni mtu muungwana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wasaidizi wako kuna wakati tulikuwa tunajisahau kwamba tuko na bosi, hasa katika muda ambapo umepumzika pumzika, tukukuta ukiwa nje ya kazi, ulitufanya tukasahau kwamba tuko na bosi. Tulipiga story kidogo, tulicheka kidogo, na hasa siku hiyo kama timu yako mojawapo imeshinda, basi tulisherekea ushindi pamoja nao. Lakini yote hiyo inakuelezea jinsi ulivyo mtu muungwana. Tunakushukuru sana, umetupa miongozo mizuri na hata tukaweza kufanya kazi hii kwa pamoja, na tunakuombea kila laheri unapoanza maisha ya mapya baada ya kuwa umetoa lile tamko. Na sisi tutaendelea kuchota busara zako ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika na kipawa kile ambacho Mungu alikupatia. Katika shukrani zangu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna muda nilikuwa napokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wabunge, kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa walipa kodi. Nikiri kwamba makusanyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana na malalamiko na manunguniko yamepungua kwa kiwango kikubwa sana.